Dozen Selection.
Najua kuwa up to date na stori zote zinazo make headlines Bongo Tanzania na nje ya Bongo Tanzania ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakufanya feel good kinoma ukisikiliza Ghetto na Dozen Selection. Naitwa Bad Boy Chum. Leo nimekusogezea video 10 za Bongo Flava zenye watazamaji wengi zaidi katika mtandao wa YouTube. By the way, kuna video nyingi ambazo zimetoka kuanzia January mpaka right now, tuko half ya pili ya 2022 na still zinaendelea ku count numbers katika mtandao wa YouTube. Kwa mara ya kwanza kupitia Dozen Selection, hizi hapa video ambazo zina watazamaji wengi zaidi.
Dozen Selection.
Kutoka kwenye EP ya kwanza ya Diamond Platnumz, Fine ni video ambayo inashika namba 10 kati ya video za Bongo Flava zilizotazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Ilipandishwa rasmi tarehe 24 mwezi wa 3 na ina watazamaji zaidi ya nukta mbili katika YouTube channel ya Diamond Platnumz. By the way, hii haikuwa music video tu, ila Diamond alifanya kuwa zaidi ya movie. Ni video ambayo inamuonesha Diamond akiwa anaota kuwa soldier, alafu wakati yupo kambini ikapigwa kombora ambalo ikasababisha makamanda kadhaa pamoja na mpenzi wake kufariki dunia. Ila kwa sababu steering huwa afagi, wakati huo yeye ameenda zake nje kulimwaga. So Fine inashika namba 10 kati ya video ambazo zimetazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube kutokea Bongo Tanzania. Ladies and gentlemen, for the second time kutokea katika EP ya 4, Wanda ni video ambayo inashika namba 9 kati ya video za Bongo Flava zenye watazamaji wengi zaidi 2022. Nyimbo ilipandishwa rasmi YouTube tarehe 18 April na ina watazamaji zaidi ya milioni 5.6. By the way, wakati hii video inatoka watu wengi sana walikuwa na blame ni kwa nini Diamond ameamua kuipop up culture ya Nigeria, kwa sababu mavazi ambayo aliyatumia wakati anaenda ukweni ni total culture ya Nigeria. Lakini ndivyo ambavyo script ilivyoandikwa na director na ilidirectiwa na director TG kutokea pande za Nigeria. Inashika nafasi ya 9 kutokea Dozen Selection. Nafasi ya 8 kutokea Next Level, mtoto wa WCB Wasafi, inashikwa na Rayvanny pamoja na Zuchu, I Miss You, video ambayo ina watazamaji zaidi ya milioni 5.8 na iliachiwa tarehe 30 mwezi Mei. Ni video ambayo inasemekana kutumia gharama kubwa zaidi kwa kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava, kama ambavyo alitoa announce Rayvanny mwenyewe. Inasemekana ni zaidi ya milioni 80 imetumika kuiandaa hii video. Na video iliandaliwa na director Ivan kutokea Tanzania, na vitu vingi ambavyo si vya kawaida vilifanyika humu ndani. Utaona the way ambavyo investment ilifanyika kuweza kuiunguza nyumba ambayo ilijengwa kwa ajili tu ya kushutia hii video, lakini pia kuikodisha train na kujaza watu katika behewa ili kuonyesha uhalisia wa hii scene. It was not a joke by the way. Nafasi ya 7 inashikwa na Marioo pamoja na Harmonize, video yao ya Naogopa ambayo ina watazamaji zaidi ya milioni 6 katika mtandao wa YouTube na ilipandishwa tarehe 30 April mwaka huu. Unajua, ilikuwa ni surprise sana kusikia Harmonize anafanya kazi na Marioo, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaona kasi ambayo iko nayo Marioo ana deserve kuanza kulinganishwa na Harmonize, lakini kwao ikawa ni tofauti kidogo, akaamua kuweza kukaa studio na kutengeneza ili goma. Lakini surprise nyingine ilikuwa ni kumuona director Kenny anafanya kazi na Harmonize. Unajua hawa ni watu wawili ambao wametoka katika lebo moja na hawakuwa sawa wakati ambapo Harmonize anatoka WCB Wasafi, ila for the second time Harmonize akaonana na director Kenny na kuweza kuimake hii video. Nafasi ya 6 katika video ambazo zimesikilizwa zaidi ya 2022 kutokea YouTube channel inashikwa na Diamond Platnumz amemshirikisha Mbosso, ngoma inaitwa Oka na ina watazamaji zaidi ya milioni 6.3 katika mtandao wa Diamond wa YouTube. Ni ngoma ambayo haina hata mwezi tangu itoke, lakini mapokezi yamekuwa makubwa kinoma. Ngoma imeshutiwa na director Hans Kana kutokea Tanzania na still bado inafanya vizuri kutoka katika EP ya Diamond. Gidi ni ngoma ya kwanza ya Diamond kupandishwa katika YouTube channel yake mwaka 2022. Ni ngoma ambayo ilikutana na visanga vingi baada ya wakazi kujitokeza na kusema kuna scene fulani imecontain alama ambayo kwa wenzetu ni design kama ubaguzi hivi. Kwa akamshauri Diamond aweze kuishusha au aweze kuiedit na kuipandisha tena. Lakini ni ngoma ambayo inashika nafasi ya 5 kati ya ngoma ambazo zimetazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 8.5 na ilipandishwa tarehe 19 Februari 2022. Video imeshutiwa pande za South Africa chini ya mikono ya Slowman. Kutokea The Only One King, Utu ni ngoma ambayo imeshika nafasi ya 4 kati ya ngoma ambazo zina watazamaji wengi zaidi YouTube. Hii ni ngoma ambayo ilitolewa tarehe 28 Januari na imeshutiwa hapa hapa Tanzania chini ya mikono ya director Ivan. Na miongoni mwa maeneo ambayo imeshutiwa ni pamoja na mlima Kilimanjaro pamoja na Arusha. Na by the way, investment ambayo imetumika humu ndani ni investment ambayo inaendana kabisa na kasi ya Bongo Flava. Haihitaji ushahidi wowote wa kuthibitisha kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii wa kike kutokea Afrika ambao wanafanya vizuri kinoma. Na katika orodha ya video ambazo zinaongoza kutazamwa 2022, Zuchu ameshika nafasi ya 3 na ngoma yake ya Mwambieni. Hii ni video ambayo imeshutiwa na Hans Kana kutokea Tanzania, lakini ni video ambayo imemkusanya Jaymondi kuwa kama video vixen katika hii video. Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana katika sanaa ya Bongo Flava.
Ni miongoni mwa wasanii ambao wanainvest sana katika kazi zao, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kasi kinoma. Katika orodha ya ngoma ambazo zimetazamwa zaidi ya 2022, Marioo anashika nafasi ya pili na ngoma yake ya Mia Mo. Ni ngoma ambayo iliachiwa tarehe 15 Februari mwaka huu na ina watazamaji zaidi ya milioni 14 katika mtandao wake wa YouTube. Lakini pia nafasi ya kwanza, ladies and gentlemen, inashikwa na ngoma ambayo ilibaniwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na baadhi ya scene kuonekana kukiuka maadili ya Tanzania. Inaitwa Watasubiri. Ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ina watazamaji zaidi ya milioni 16 katika mtandao wa YouTube na iliachiwa rasmi tarehe 29 Machi mwaka huu. So hizi ni video 10 ambazo zimetazamwa zaidi tangu zitoke mwaka 2022. Ni video ambazo pengine zitaenda kuisaidia Tanzania na TMA katika kuchagua ngoma ambazo zitaingia katika nomination ya ngoma zilizofanya bora katika tuzo za Tanzania Music Award 2022. Naitwa Bad Boy, hii ni Dozen Selection. We out here.